Mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea mtu. Umasikini mbaya, umasikini mbaya. Lakini Mungu hadharau mtu. Yeah. Lakini Mungu hadharau mtu. Sikia mpendwa, Mungu hadharau mtu. Sikia nasema Mungu hadharau mtu duniani. Yeah. Kusoma umesoma, kusoma umesoma, lakini umasikini na kukumba, lakini umasikini na kukumba. Umetembea maofisi, walio na pesa wanalipa hongo upati kazi. Nafasi yako inachukuliwa na mwingine sababu ya umasikini jamani, sababu ya umasikini jamani, sababu hauna hongo. Unarudi nyumbani na vyeti vyako, unarudi nyumbani na vyeti vyako mama, unarudi nyumbani na vyeti vyako ndugu. Umasikini mbaya inaweza kufanya uchekelewe, inaweza kufanya udharauliwe, inaweza kufanya uchekelewe jamani. Umasikini mbaya nasema, lakini Mungu hadharau mtu. Ni mwaminifu, lakini Mungu hadharau mtu. Yeye ni Baba mpendwa, Mungu hadharau mtu. Nasema Mungu hadharau mtu duniani. Yeah. Wamesahau Yesu aliteswa ili tupone. Wamesahau Yesu aliteswa ili umasikini iishe. Wamesahau Yesu aliteswa ili nipone. Utajiri wote ipo kwangu, utajiri wote ninayo, sababu nina Yesu, mimi sio masikini tena. Sababu nina Yesu, nimebarikiwa. Sababu nina Yesu, sitalia tena. Ukimpata Yesu umebarikiwa. Ukimpata Yesu wewe ni mshindi. Ukimpata Yesu hakuna kilio tena.
Sawa. Basi mpenzi mtazamaji, na kusalimu jambo.
Ukimpata
Kwa majina naitwa Dennis Wanyama na leo nimekuwa na bahati kutembea katika vijiji vyetu na nimeenda mbali mbali sana karibu na Migori, lakini niko na ndugu zangu hapa ambao ni Wakisii. Ukiwaangalia unaweza fikiri kwamba ni kutoka nchi yetu jirani hapa, lakini Wakisii wenzetu. Huwa tunafanya program ambayo inasema kwamba msaidie mwenzio akiwa hai. Ni program ya kutambua mara ambapo kuna matatizo na tunaweza kuyatafutia suluhu lisiwe la kudumu, hata kama ni lile ambalo tunalifuatilia na kuliweza kulishughulikia kwa wakati huo, inakuwa kwamba at least tumeweza kuweka smile katika baadhi ya wale watu ambao tutakutana. Huenda ikawa kwamba msaada wetu unakuanga kwamba si ule wa kukaa kwa muda mrefu, lakini huo wakati kile kitu ambacho labda tumekuwa tukikishughulikia kwa huo wakati unakuwa kwamba at least tumeweza kuleta mabadiliko kidogo. Basi wale ambao ninao hapa ni familia moja kutoka hapa City South Mugirango?
South Mugirango, Kiendege Village.
South Mugirango. Okay. Haya, sasa I think unaweza fanya introduction vizuri kwa sababu sipajui vizuri na huwa natembea kwa wala watu labda ambao siwajui. So ingekuwa vyema kwamba tupate kupata introduction, upate kuintroduce yourself na upate kusema kwamba huku ambako tuliko ni wapi haswa, ndo wananchi ama watu wetu wale ambao wanatutazama wapate kupata picha ambayo ni halisi.
Asante sana mgeni kwa kutembelea kwa siku ya leo. Vile mmesikia, mimi kwanza kwa majina naitwa Dominic Omoro Mugoi kutoka South Mugirango constituency ya Moticho Ward.
Dominic. Yes. Okay.
Hapa ni Eburi sublocation, Nyansakia location, lakini village ni Kiendege.
Yes. Okay. Kiendege.
Kiendege village ya.
Okay.
Kwa hivyo hapa ndipo mahali ambapo mmetembea, na katika hii familia ambapo mmeitembelea ni ya ndugu yangu.
Okay.
Babake na babangu walikuwa ni mandugu, kwa hivyo tuna ule uhusiano wa ndani.
Okay.
Kwa hivyo huyu ni kama ndugu yangu, sokoro yake, yani grandfather and my grandfather, we share one grandfather, so it's just like my brother.
Okay.
Kwa hivyo tumeshukuru kwa vile mmekuja na vile mmeona hii familia ni familia ambayo ina upungufu wa hali ya juu na ingehitaji msaada ama usaidizi kutoka kwa wahifadhi ama kwa any well wisher.
Okay.
Ndugu yangu hapa anaitwa Alfayo Mang'ong'o, na huyu ni jina la utani la kinyumbani tunamuita Jawaya.
Okay. Jawaya.
Jawaya ni ndugu yangu ambaye namfuata aliyekufa, sasa tukamnickname baada ya huyo ndugu yangu.
Okay, okay.
Na mtoto hapo wa mwisho anaitwa Kwamboka. Kwamboka ni nyanya ya ndugu yangu hapa.
Okay.
Ndugu alikuwa na mpenzi wake ambaye aliaga miaka 4-5 iliyopita, na kwa ajili ya kujitafutia, ndugu huwa anaamka asubuhi na mapema, anaenda kutafuta ili angalau watoto wafanye namna gani wapate.
Okay. Wapate chakula. Okay.
Watoto wengine wako hapa walienda kwa mahali ambapo mama alitoka, bado wako huko.
Okay.
Kwa hivyo na huyu pia naye wakati mwingine alikuja akaishi nami, kwa vile sasa baba alibaki peke yake, kaona ya kwamba siwezi acha baba peke yake, nikamruhusu akaja akaanza kukaa na baba.
Okay.
Kwa hivyo baba amekuwa akiwashughulikia, lakini ako na upungufu wa hali ya juu.
Okay. Sasa huyu ndio kijana mkubwa.
Kijana mkubwa si huyu, kijana mkubwa ndio alienda kwa nyanyake na mtoto ambaye sasa ni kitinda mimba wa huyo ndugu yangu.
Okay. Oh.
Yeah.
So alienda labda kwa sababu ya mapungufu at least.
Alienda tu kwa ajili ya kupungukiwa kwa hapa nyumbani. Saa zingine mzee ataenda kujitafutia, kurudi hakuna kibarua, hapati, wanalala njaa.
Kama hapati labda wanakaa wanalala njaa.
Sasa watoto wakaamua wacha tuende kwa soso, angalau tuone kama tutaweza kaa huko ili tuweze kupata kitu cha kuweka kwa tumbo.
Okay.
Yeah.
Yule ambaye haswa wakati mwingi ambaye huja nyumbani labda anafanya kibarua kidogo, labda kama yeye anapata, inakuwa kwamba wale ambao wameacha nyumbani labda hawana kitu cha kukula, ikiwa kwamba yeye ameshughulikiwa ama umemshughulikia, lakini wale ambao wanaacha nyumbani inakuwa kwamba ni swali kubwa kwamba wao wataweza kulalaje, ni nani?
Mama ya hawa watoto alipoaga, hawa watoto walibaki katika mikono ya nyanya, na punde tu kama mwaka mmoja uliopita nyanya naye pia akaaga.
Okay.
Kwa hivyo haswa wakati mwingi hawa watoto ikiwa mzee ameenda kujitafutia, Watoto sasa huwa hubaki peke yao, huwa huanza kutafuta kama ni ndizi ikiwa hata ni mbichi, hata ni avocado ikiwa ni mbichi.
Yes. Okay. So tuseme wakati mwingi wanashinda njaa.
Wakati mwingine wanashinda tu njaa.
Okay.
Yeah.
Aha. Kijana unasoma? Unaitwaje kwa majina? Pe mic ajitambulishe.
Majina naitwa Mevin.
Wilfin.
Mevin Chawaya.
Jawai.
Alifanya.
Okay. Jawai. Toka asubuhi umekula nini kwanza?
Kula nini?
Hmm?
Nikula malao.
Maharagwe peke yake.
Nilienda kwa uncle nikakunywa uji.
Ulienda kwangu kunywa uji na maharagwe. Okay. Sa unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Laini wapi?
Kende.
Kendege. Okay, sawa sawa. Na msichana naona naye yuko hapa. Kijana unaitwaje?
Valentine.
Ongea kwa sauti.
Valentine.
Valen?
Valentine.
Valentine Kwamboka. Okay, that's great. Sawa sawa. Umesema bado ni wawili ambao
Wawili bado ndio hawako.
Kwa nini?
Mimi naenda kazi kutafutia watoto.
Umeenda kazi. Wakati mwingi uko kazini kutafutia watoto. Okay. So ni siku zote ambapo unaenda ufanye kazi upate ama kuna siku ambazo unakosa kupata?
Siku zote naendanga.
Na ni wapi ambapo mnafanya kazi hapa? Ni kazi gani ambayo inapatikana ile ya kufanya kama kibarua?
Kibarua ni hii ya kubeba miwa, naweka kwa mgongo, naweka kwa tinga.
Okay. Ah. Sasa ndio kazi nyingi ambayo inakuanga. Haya, bibi yako aliaga lini?
Ni kitambo.
Ni kitambo. Kwa mgonjwa? What happened?
Aliumia tu ajali ya barabarani.
Oh, ni accident. Oh, ilikuwa pikipiki? Oh, pole. It's okay. Haya basi, rudisha mic. Haya, it's okay.
Thank you.
Basi mpenzi mtazamaji, huwa wakati mwingi tunakutana na kesi ambazo zinakuanga ni tofauti tofauti, sio zote ambazo zaweza kufanana. Unakuta hii iko hivi na hiki iko hivi. So tunajaribu kadri na uwezo kule ambako tunaweza kuwafikia watu wetu karibu wote. Kwenda ukashangaa kwamba mbona mambo yote hayafanani, lakini kuna jambo unakuta kwamba hili liko hivi na lingine liko hivi, but yote ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Sometimes unashindwa why such things do happen. Mama akiaga, inakuwa kwamba ni vigumu baba kushughulikia watoto kwa sababu mama ndo everything. Wakati ambapo mzee yuko hata saa zingine mzee unaweza kuja ukute mama labda amepita kwingine amepata chakula, watoto kakula, lakini kwa kwamba baba ndo amebaki peke yake, watoto huwa wanateseka. Kama kijana anasema kwamba amekula maharagwe na amekunywa na uji, na labda I guess kwamba usiku inaweza kuwa kwamba hawatapata kitu cha kula. So baba, jinsi ambavyo tumeweza kuongea na labda mambo haya tunaweka wazi, ikiwa kwamba kuna mtu yeyote ambaye anaguzwa na apate kusimama na hii familia, at least inakuwa kwamba wamepata msaada wa kuwasaidia. Sisi tunapokuja kwamba hatukujangi kama tuko na kitu cha kuwapea, lakini for today tumeweza kubeba kile kidogo ambacho tumeweza kubeba, at least ndio wapate kutumia. Na sijui kama labda mama kuna jambo, na nataka nikushukuru sana kwanza kwa kuchukua jukumu la kulinda familia na kuweza kuwasupport kule ambako unaweza. Na wengi ambao unakuta kwamba mmoja akiaga wana promise kule kwa matanga pale kwamba naweza kutunza huyu, niachie huyu nisomeshe, lakini unakuta kwamba hawatimishi ahadi.
Yote
Lakini nakushukuru sana kwa kuchukua wakati wako kuweza kuwafika karibu na kuwasaidia kule ambako labda unaweza. Mama labda wakati mwingi ndo wanakuta na anaweza kuwapa chakula labda, sijui kama kuna jambo moja kabla tuende kumaliza, labda naye angeongea kitu moja ingekuwa vizuri.
Kabla mama hajaongea, na mimi pia ningependa kushukuru ili shirika lenu kwa ajili ya kuchukua mzigo kama huu, kutembelea wale watu ambao hawajiwezi.
Okay. Yes. Yes.
Wajua sio watu wote ambao pengine wataweza kuwa na utu kama huu ambao mnao.
Yes.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba huu utu ambao Mungu amewafungulia mmedevelop ndani yenu, ningependa kusema ya kwamba Mungu awafungulie njia.
Amen.
Pengine hata kuna Hata ingawa kuna mahali ambapo hamuwezi kufikia, kesho na kesho ingine, kupitia haya ambayo mnayoyatenda na sisi tunayaona, pengine Mungu ataweza tumia mtu mwingine kutoka upande mwingine aweze kuwa well wisher, naye pia aje na aweke mkono wake juu yenu, ili hata kesho mkienda kwingine muweze kupata kusupport zaidi ya yale ambayo mmeleta hapa.
Kweli. Thank you.
Kwa hivyo hata mimi wakati mwingine sikaangi nyumbani, mama ndio hukaa na hawa watoto, pengine ataweza naye pia simulia kidogo vile huwa anasaidia watoto, maana hata mimi kuna wakati mwingine ninaondoka kwa ajili ya kutafutia familia. Kwa hivyo mama ataweza kuwa na machache jinsi amekuwa akishughulikia huyu mtoto. Kwa hivyo thank you very much. May God bless you abundantly.
Thank you, Papa.
And as you travel back to your areas of work, may God rain or pour his blessings to you.
Amen. Amen. Bado sijamalizana nawe, utakuwa na neno la mwisho ya kuongea.
Thank you very much.
Acha tuongee na mama alafu kisha baadaye utaongea neno ambalo litakuwa la mwisho. Sami, na wewe leta zile vitu.
Asante sana kwa nafasi.
Yes.
Karibuni wageni kwa kututembelea siku ya leo.
Okay.
Tumefurahi sana kwa ajili tumeona mkono wa Bwana. Yenyewe hawa watoto mama yao aliaga akuacha wakiwa kadogo.
Okay.
Kuna mdogo ambao anafuata huyu ni mdogo zaidi, ni vile alilemewa akaenda kwa nyanya yake.
Okay.
Na huyu ndugu naendelea kumshukuru sana kwa sababu anajaribu kutafutia watoto, lakini unaonekana kama nguvu imeanza kumlemea kidogo kwa ajili ya kushikwa na malaria. Sometimes pneumonia iko na kufanya kazi inakuwa ngumu sana.
Okay.
Yenyewe huyu kijana huwa anatembeanga kwangu, ananiambia auntie, sina chochote, ikiwa niko nao namsaidianga. Kama shule yenyewe nimeona amelemewa sana, kufika nyumbani kurudi, mambo ya skulu, mambo ya fee, analemewa sana. Na hayo yote na kijana mkubwa najua ako class 7 na yeye wanalemewa.
Okay.
Kwa hiyo kwa kufanya marekebisho.
Hivyo tuseme kwamba yule kijana ambaye alienda kurudi, akirudi tena upande wa masomo itakuwa vigumu.
ako class 7, Ni ngumu, hata sahii ni ngumu, hata corona vile imeingia, ni furaha kwa hawa kwa sababu sasa elimu imekuwa ngumu na kifedha inakuwa kazi ngumu.
Okay.
Sasa ingawa wanajitafutia yenyewe na hata shamba yenye wanalima hawezi kutoa hata gunia moja ya malaa ya mahindi. Wakilemewa ndio mtu anakodisha, akiwapatia wanakula wiki moja, hiyo imeisha na mtu anaishi kwa shamba karibu miaka 2.
Okay.
Sasa hiyo ni kama kulemewa sana, ndio tulikuwa tunawashukuru sana ikiwa mmefika kwa hii boma, muiangalie tena, Mungu awasaidie ili msaidie watoto na Mungu ataenda kuwainua.
Amen.
Hiyo ndio jambo nilikuwa na ni asante sana.
Shika hivyo. Sasa labda wale watu ambao wanatutazama, tungekuwa na jambo la mwisho labda ile tunasema kwamba ni conclusion, eh? Tupate kumalizia the kind of, unajua wewe unaweza jua vizuri ni nini na nini ambacho labda kinatakikana hapa. Ukiwaambia waseme labda, kwa sababu naona kwamba ni kama wako na majonzi majonzi hivi. So wewe ndio ungesema kwamba ni nini na nini ambacho labda kinaweza takikana, na ikiwa kwamba kuna ule usaidizi ambao utapatikana ama kuna yeyote ambaye ataweza kusimama nao, itakuwa ni vizuri. So labda you can identify two things maybe zile ambazo labda ungependa zishughulikiwe, ikiwa kwamba kuna yeyote ambaye atajitolea kusimamia, then nitashukuru Mungu.
Asante sana kwa hilo hoja nzuri. Kwa kusema ukweli, vile wajua familia yenyewe vile mnaiona iko na mahitaji mengi. Mnapoangalia hata hapa nje hakuna gara. Mnapoangalia hapa nje ni nyumba moja tu ambayo iko hapa. Kwa hivyo kijana ambaye sasa hayuko hapa amekuwa umri wa hata yeye pia angeweza kuwa na kachumba kake. Kwa hivyo mi naomba tu kwa hisani, kwa heshima, iwepo kuna yeyote yule ambaye ataweza kuwa pamoja ama kusimama na hawa watoto, pengine aweze kutusaidia, ama ni miti ama ni mabati, tuweze kuezeka kanyumba kadogo tu hapo, ili hata huyu mtoto akitoka kwa Wajumba wake aje apate nyumba iko, kwa sababu it is very shameful for a grown up boy like that to share the house with his father na mtoto msichana ambaye ako hapa.
Okay.
Jambo la pili, vile mama amekwisha sema, hii ndizi ambayo tunaona hapa ndio chakula pekee ambacho huweza patikana katika hii familia.
Okay.
Pia tungeweza tukipata anybody who will stand with us and give us some maize, we can as well appreciate for the support that ametupatia ama amepatia hawa watoto.
Okay.
Kwa hivyo hilo ndilo jambo ama hayo ndiyo mambo mawili ningependa kuulizia, iwe ni kwa jamii, iwe ni kupitia kwa shirika lenu, tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kusaidia hii familia.
Okay.
Yeah.
Asante.
Thank you.
Asante. Sasa ni nani anapikanga? Ni wewe? Ni wewe unawapikianga? Hawajajua kujipikia?
Mimi najua.
Okay. So for now watengenezee chai, kuna maziwa, kuna mkate. Ikifika usiku watengenezee maandazi, kuna mafuta, kuna unga na kuna vitu zingine vidogo kama sukari na vitu zingine ambazo mtaweza kutumia kwa sasa tukingojea Mwenyezi Mungu arudi. Sawa sawa.
Amen. Amen.
Halafu kuna mahindi hapo nusu gunia, hiyo mtatumia tumia, na ikiwa kwamba kuna chochote ambacho kitapatikana itakuwa vizuri mtakipata, lakini sijui kama mko na namba ya simu. Hauna? Baba, utatoa namba yako ya simu ikiwa kwamba I know you are here.
Yeah.
Na ikiwa kwamba kuna mtu ambaye ataweza kukufikia kwa njia ya haraka, utawafikia.
No.
Mimi nimetoka town. Town mpaka hapa is a distance. Nimetembesha gari mpaka mafuta naona kama yameisha. Kuna petrol station karibu iko? Sawa sawa. By now hakuna. Igo bono togosume egari nainwe mpaka.
Tutajaribu Kukusukumia.
Sawa sawa. Sawa sawa. So just help them. Ingekuwa vizuri kwamba upatiane namba yako ya simu ikiwa kwamba kuna yeyote ambaye angeweza kusimama nao kwa njia moja ama nyingine, anaweza kukufikia kwa haraka. Patiana namba yako ya simu alafu na majina yako yale ambayo yako kwa
Hayo ndio majina ya M-Pesa. Dominic Omworo Mogoi.
Dominic Omoro.
Mogoi.
Omoro.
Omworo.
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 Okay.
O-M-W-O-R-O. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Hebu irudie namba ya M-Pesa tena.
0720 32 37 45 or 0710 714 994.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Thank you.
Ikiwa kwamba kuna yule ambaye angependa kuwanunulia hata mahindi gunia moja, gunia mbili, itakuwa vizuri. Na ikiwa kwamba kuna wale ambao wanaona hitaji lile ambalo la kuwajengea nyumba, okay, watawasiliana nawe.
Yeah.
Najua kwamba itakuwa furaha yao kwenye hii familia. Jinsi ambavyo umesema kwamba kijana amekuwa mdogo tena, nao wengine naona kwamba hivi majuzi watakuwa watu wakubwa na msichana pia yupo. Wakipata kanyumba kingine separate, I think they wanna sound good.
Itakuwa better.
Nashukuru sana kwa kushare nasi na kwa kuwa open na pia kwa kuweza kusukuma hii familia kule ambako mumeweza. Nami nawaambia kwamba wacha Mungu awabariki.
Asante sana.
Wale ambao hawatujui, labda wananchi wale ambao wamekuja, mi naitwa Dennis Onyamo, majina ingine wananiita Uwaemi.
Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi, hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi, hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa mwizi, hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa mwizi.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii.
Otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyobwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Aa Mwamogusii TV. Professor Official. Mwamogusii, tegerera amang'ana amaya. Professor Official. Buna gwateka. Oh, Mwamogusii, tegerera amang'ana amaya. Buna gwateka. Professor Official.
Tegerera amang'ana amaya buna gwateka korwa Prophecy Hour Official TV. Aa Mwamogusii TV.